Ambayo inazungumzia Web3. Tutabase zaidi kwa sababu Web3 iko pana, ila tutabase zaidi Web3 pamoja na mambo ambayo yako kwenye nini? Kwenye blockchain na opportunities zake. Ukianza Web3 kama Web3 yenyewe ni tunasema ni third party of internet, ambayo yenyewe imekuja baada ya kuwa internet imeshaanza, maanake kulikuwa kuna web, first web, kulikuwa kuna second na hii sasa ni Web3. Ni kama mapinduzi katika internet. Sasa mapinduzi haya yamebase zaidi kwenye blockchain. Hii Web3 yenyewe pamoja na activities zake zote zimebase zaidi kwenye nini? Kwenye blockchain. Kwa hiyo sasa kwenye Web3 huku kuna opportunities na vitu vingi ambavyo vinaendelea huku. Sasa sisi tunachojaribu kukiangalia hapa ni jinsi gani ya kunufaika sasa na hii Web3 kama wana crypto. Kitu cha kwanza kabisa kwenye hii Web3, kwanza kabisa tuna vitu ambavyo vinaitwa Web3 wallet. Hizi Web3 wallet zenyewe zimeundwa alimaarufu kwa ajili ya kufanya kustore hizi digital assets, na digital assets ambazo zinahifadhiwa kwenye hizi Web3 wallet ni zile ambazo zipo kwenye blockchain, kama vile tunazungumzia NFTs, hizi non-fungible token, tunazungumzia hizi coin kama USDT, USDC na coin nyingine ambazo zipo kwenye nini? Kwenye Web3, lakini pia kwenye blockchain. Lakini pia kuna vitu kama hizi baja, ukiangalia kwenye baadhi ya project kuna vitu kama hivyo hapo, hivyo vyote vina base kwenye nini? Kwenye Web3. Kuna vitu kama smart contract, hizi zote zipo kwenye Web3. Sasa lengo la sisi hapa leo kukutana ni kuzungumzia hizi Web3 na opportunities ambazo tunaweza tukanufaika nazo sisi kama wana crypto ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ambao hatuna uelewa mkubwa zaidi wa hizi Web3. Kwa maana hiyo kuna watu ambao wanakuwa wameshasomea hizi Web3 wanaelewa vizuri, ni kama madeveloper na nini, au nao wana opportunities zao ambazo ndo kupata mchongo kwenye hizi Web3, labda kutengeneza sijui kinini na nini. Sasa sisi hatutabezi huko, sisi tutabezi huku sasa kwenye upande wa crypto na jinsi gani tunaweza tukanufaika na hizi Web3. Baada ya hapo nitazungumzia kitu kinachoitwa Web3 wallet katika partition zake kuu mbili. Hizi Web3 wallet kuna non custodial wallet na custodian wallet. Hizi Web3 wallet ukizungumzia non custodial wallet ni wallet ambazo owner wa wallet anakuwa ni mtumiaji wa wallet ndio owner wa ile wallet. Mfano wa wallet hiyo ni kama MetaMask. Hizi ni wallet ambazo ni Web3 wallet ambazo mtumiaji ndo mmiliki wa ile wallet. Kwa maana hiyo zinakuwa zina secret phrase, yaweza kuwa maneno 12 au 24 au private key. Kwa mfano kama MetaMask huwa tunatumia zile private key sana sana, lakini pia kuna yale maneno pale. Sasa haya maneno yenyewe ndo ulinzi mkubwa wa hizi wallet za Web3 ambazo tunazitumia. Na mtumiaji yote ambao anatumia wallet lazima awe na yale maneno. Kama hana hayo maneno, basi hiyo wallet hashauriwi kuitumia mpaka atakapopata yale maneno, kwa sababu miongoni mwa disadvantage za hizi Web3 wallet kama MetaMask, ukipoteza hizo nini, hizo private key au zile yale maneno 12 yale ukipoteza, hakuna msaada wowote ambao utaupata kuweza kurudisha kile kilichopo ndani ya ile wallet. Kwa hiyo kama ni mtumiaji, basi unashauriwa sana usitumie wallet hiyo wala kudeposit kufanya chochote kabla haujayajua yale maneno 12 ya ile wallet. Sasa hizi wallet zingine za Web3 ambazo zenyewe zinakuwa zina third party, manake ni wallet lakini pia ina mtu wa tatu ambaye ana control wallet yako. Kwa mfano tunaweza ukasema wallet, tuseme wallet kama ya Binance ile ya kawaida, kwa sababu Binance wana wallet za aina mbili, wana Web3 wallet yao ambao ni non custodial wallet na hilo na ile ya kawaida ambayo tunaitumia pale kwenye Binance application kabisa ile kabla hujaenda kwenye Web3.
Wallet kama zile zenyewe zinakuwa zinafanyaje? Zinakuwa under control ya wao. Kwa maana hiyo, kama wewe unakuwa una shida au umesahau vitu fulani kwenye ile akaunti yako, ili uweze kuaccess tena lazima wao wakufanyeje, wakusaidie. Kwa hiyo tofauti wake huko hivyo. Hizi Web3 zipo za aina mbili tofauti kama ambavyo nimeelekeza hapo. Na mifano wa wallet hizi ziko nyingi, ziko nyingi sana, kama hizi Trust Wallet, sijui Solana Wallet, ziko nyingi na zinakuja na zitaendelea kuja kutokana na maendeleo yanayoendelea kwenye blockchain. Sasa watu tunanufaika vipi sasa kwenye Web3? Kwa mfano mtu unakuwa huna, yani tuseme kwa mfano mwana crypto wa kawaida sasa anataka anufaike na hizi Web3 wallet. Cha kwanza kabisa atazitumia hizi wallet kama kuhifadhia assets zake na zitakaa humo, zitakuwa salama zaidi. Lakini pia kitu cha pili, anaweza aka perform baadhi ya taski au akajihusisha na baadhi ya taski ambazo zinapatikana kwenye hizi Web3. Kwa mfano, ukienda pale Binance kuna Web3 wallet, kuna upande wa exchange afu kuna upande wa Web3. Ukiingia pale utakutana na baadhi ya nini ya project ambazo zinaendelea kule. Sasa zile project zile unaweza ukazitumia zile project kwa ajili ya kutengeneza passive income. Kwa maana hiyo sio Binance pekee ambao unaweza ukaitumia kupata hizo income. Kuna wallet tofauti. Ukianza labda kwenye Binance kuna pande mbili, Web3 na exchange. Ukija kwenye OKX kuna exchange afu kuna Web3. Hizi wallet zote unaweza ukazitumia kutengeneza nini? Kutengeneza passive income. Unaweza ukaja labda kwenye Trust Wallet huku kwenye Web3 kabisa ya Trust Wallet. Kule pia kuna zile protocols mbalimbali ambazo unaweza ukajihusisha nazo ukatengeza nini kipato. Kuna vitu vinaitwa decentralized finance, DeFi, ambazo zenyewe ziko kule kwenye ile Web3 wallet. Zile pia ndo huwa zinatumika sana sana kufanyeje? Kutumika kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya baadhi ya task na nini zeni ukaeni kama unataka labda kufanya swapping na vitu mbalimbali. Ukija labda kwenye hizi exchange zingine ndogo ndogo, nadhani nyingi bado hazijafanyeje, hazijawa na Web3 wallet zao. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda, wengi wanazidi kufanyeje, kuadopt hicho kitu, wanazidi kuadd pale kwenye exchange zao. Kwa hiyo unakuja kuona Web3 inazidi kushika kasi zaidi kwenye hii teknolojia ya blockchain na cryptocurrency. Kwa hiyo sasa baadhi ya opportunities ambazo unaweza ukazipata sasa, kwa mfano tukija tukiangalia kwenye Binance kwa haraka haraka, ukienda pale kwenye Web3 wallet utazikuta baadhi ya task, labda wanakwambia ukiparticipate kwenye hii task, labda tuseme tuchukulie mfano task ambazo zimeshafanyika au ndo zinaendelea kwa sasa. Kuna project moja inaitwa Lista DAO. Ile project mwanzo kabisa walikuwa na task, baadhi ya task tunafanya ikiwemo ku check in daily. Maanake kazi yako unachofanya pale kwenye ile wallet, ukishafika kule kwenye Web3 wallet unaenda kwenye sehemu ya lista, unakuwa una check in pale. Wanaweka interval ya muda fulani, labda kama ni siku 30 au siku 20, ina depend na project ambayo iko pale. Sasa unachokuwa unakifanya wewe, unaenda pale kila siku una check in. Ukicheck in siku ya kwanza wanakuwekea nani alama kwamba umesha check in. Kwa hiyo kazi yako itakao kuwa pale ni kufanya kila siku unaenda una check in pale, then wao wanakuhesabilia point, ambapo zile point sasa mwisho wa ile check in, manake kila kitu kinaenda kwa ratiba. Kwa manake kama check in imeisha baada ya siku 20, wao wanaangalia umecheck in mara ngapi katika zile siku 20. Kama umecheck in mara mbili au mara tatu, wao wanaangalia sasa point ambazo umezipata katika kila check in uliofanya. Ile point ambayo utakuwa umeipata ndio distribution watakavyofanyaje, watakavyokufanyia. Kwa hiyo unakuta mtu unapokea mgao wa coin ambazo kazi yake wewe ulikuwa ni kucheck in tu. Kwa hiyo unakuta hiyo ni miongoni mwa task ambayo wanaweza kukupa. Lakini task nyingine wanayokupa wanakuambia labda deposit kiwango cha Ethereum labda katika network fulani kianzie thamani labda ya Ethereum 0.00 ngapi. Ukija kucalculate kwenye dola unakuta ni dola 1 au 2 au hata sometimes inaweza kuwa 3, lakini haziwagi nyingi sana. Ukishafanya lile zoezi ambalo wamekwambia, wao wanafanyaje? Wanakuhesabia kama umefanya task.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, mwisho wa siku wanachokifanya wanaangalia umefanya task ya kwanza check in, wanakuwekea tick, labda una point kadhaa. Unakuja kwenye task ya pili labda ya kudeposit Ethereum kwa network fulani, wanaangalia pale umedeposit. Wanaweza kaongeza labda kuna zile za kufanya, unaweza ukafanya ukakopa au kwambia labda kopa USDT kwenye hizo protocol zao, labda kopa USDT kadhaa kwenye nani, kwenye ile protocol. Ukideposit pale kama collateral alafu ukakopa, wanakuwekea point. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuangalia katika ile project tu, kwa kufanya zile task ulizofanya unapata distribution labda ya coin 200, 300 au zaidi ya hapo kulingana na zile task ulivyozifanya na idadi ya coin ambazo waliziwekea pale kwa ajili ya zile task na watu walioshiriki. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale watu walioshiriki, point ulizopata na task zile ambazo umefanya, je, umezifanya wewe kama wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona unapata coin nyingi ambazo labda unakuta siku ambayo inalistiwa sasa ile coin labda imefika 0.5, alafu wewe kwenye distribution labda ulipewa coin 300 au 500. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utaangalia coin ulizopewa na price ambayo imelistiwa kwa hiyo siku, basi unauza, unakuta unatoka na dola za maana tu. Kwa hiyo kuna task labda za ambazo zinakuja na zingine zishafanyika. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe unakuwa unaenda kwenye Web3 pale. Sometimes Binance waga wanatangaza wao kwenye website zao kwamba kuna task fulani inafanyika kwenye Binance Web3 na nini. Basi unachokifanya unaenda kusoma ile task inataka nini. Kama inataka udeposit basi una deposit. Wanakwambia na network pale kila kitu na kiwango. Una deposit pale au unaweza ukazidisha kiwango au yaani ili mradi tu ukizi vile vigezo ambavyo wao wanafanyaje wanavihitaji pale. Hasa kwa kufanya hivyo manake utakuwa una claim zile point, una claim point, mwisho wa siku unafanyiwa distribution. Kuna project moja ilikuwa inaitwa Altiverse. Nadhani na yenyewe ilikuwa ina task pale. Nikishare screen hapa mtaiona, ambapo hii sasa yule aliye check in daily anapokea distribution. Aliyefanya task labda za kumint NFT labda anapewa distribution. Kwa hiyo kama umefanya zote, manake katika kila kipengele cha ile task ya hiyo project unakuwa na share yako pale. Kwa hiyo ndo namna ambayo watu wanaitumia kufanyaje kupata pesa kwenye hizi Web3 wallet. Nitakwenda kufungua hapa wallet yangu ya Web3. Screen inaonekana?
Yeah, inaonekana. Inaonekana.
Okay. Kwa mfano hii ndo wallet yangu ya Web3, na ukija hapa sasa kuna hizi sehemu hapa juu unaona kabisa zinapita nini? Zinapita ads hapa juu. Unaona hapa kuna lista mega drop hii. Hii na yenyewe ni task hii. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kama unakuja hapa una join task, unaangalia task inataka nini. Ukishaelewa task inataka nini, basi unafanya. Kama ni free task unaangalia unafanya. Kama inahitaji udeposit au ufanye kitu chochote unafanya. Utakapofanya vile basi umemaliza mchezo, wewe unatulia. Unachosubiri wewe hapo ni nini? Ni distribution ya coin ambazo watakupa kulingana na task ulizofanya. Na task zinakuwa nyingi nyingi, sio moja. Ina depend na project wao wamefanyaje, wamelenga kitu gani. Kwa mfano project hii hapa sasa hivi inaendelea, ambayo yenyewe inapatikana kwenye Binance Web3 hapa, inaitwa 20% boosted rewards for Ethena. Kwa kama hii hapa hii Ethena nadhani tayari ipo sokoni. Sasa kuna task ambazo unaweza ukafanya ukawa na any coin hizo za Ethena huku kwenye Web3. Kwa mfano kama hii hapa anakwambia Ethena lock hiyo hapo. Hii ni task ya kulock, maana kama una hizo coin unakuja huku una lock. Sasa hizi task hizi unapokuwa unazifanya, wao wanachoangalia kwamba vile ambavyo umefuata vigezo ambavyo wao wanafanya. Kama wamekwambia lock labda Ethena kuanzia nani kiasi fulani, na wewe ukija ukilock pale, mwisho wa siku wao wanakupa ile rewards kulingana na condition ambazo umezifuata.
Kwa mfano tukija tukiangalia project ambazo zimeshafanyika, kwa mfano project hizi hapa, kuna hii Uxlink. Hii project ilikuwa ni ilikuwa ina sehemu ya kucheck in, lakini pia ilikuwa na sehemu ya kudeposit. Task zake zilikuwa za deposit. Kwa kama mtu ameweza kufanya hiyo task, kwa mfano hii hapa, hii mimi ilinishinda kutokana na simu yangu kidogo ndogo. Sasa kwa wale ambao wana simu kubwa au wana simu ndogo kama mimi, basi tujitahidi tununue simu kubwa kidogo, ili task kama hizi za free zisiwe zinatupita. Hizi ni hela. Kwa maana hiyo unapokuwa unashindwa kufanya task kama hizi, maana yake unakuwa unashindwa kupata kipato. Sasa angalia hapo, hii ni task ya Uxlink ambayo ulikuwa ukifanya task ya kwanza kuconnect wallet kwa siku ya kwanza ulikuwa unapata nini? Unapata UX 5 kama hapa ambavyo unaona kwenye task namba 1. Task namba 2 ilikuwa ni ya kucheck in. Sasa mimi kila nikicheck in simu yangu inafanyaje? Inakuwa nzito, maanake inagoma, haiwezi kuendelea. Hii ni shida ya simu. Kwa hiyo kama unataka kushiriki hizi task alafu simu yako ni ndogo, basi unatakiwa kidogo uongeze ukubwa wa simu yako, maanake ubadilishe simu. Unakuja kuangalia day 1 una check in, day 2 una check in mpaka siku 7 zinaisha. Hizi zote ni coin una claim. Mwisho wa siku sasa unakuja kuangalia balance yako hapa, balance ya hizo coin ambazo umeclaim. Hiyo ni task ya kucheck in. Ukija huku chini unakuta kuna task zingine za kufanyaje, za kufanya deposit. Ukideposit $10, labda tuingie hapa kwenye task details. Umeona nakwambia ukicheck in daily check in rewards hapo, umeona with addition of 2 hooks. Okay. Kama unavyoona wanavyoelekeza hapo. Kwa jinsi unavyokuwa una check in maana unapokuwa una check in kila siku maana zile nini? Zile coin zako zinakuwa zinaongezeka. Kwa mfano hapa ukideposit dola 10, sawa, dola 10, maana unakuja unapokea hizi coin hizi huku mbele 25, huku si 25. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya task ambazo watu wanafanyaje, wanakuwa wanazifanya huku. Sasa unaweza kukuta umedeposit labda tuseme umetumia dola, tuseme dola 15 kufanya task zote za hii nani, hii Uxlink umetumia labda tuseme dola 15. Mwisho wa siku labda ume earn coin labda 200 au 300. Watakapokuja kulisti umepata dola 50 au dola 100 au dola 200. Hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni faida. Kwa maana hiyo umetumia kidogo umepata kingi. Hizi ni miongoni mwa task ambazo zipo kwenye Web3. Kila task ina maelekezo yake. Kwa mfano kuna task ambayo ilifanyika kwenye Web3 ambapo kwa sasa imeshaisha, ilikuwa inaitwa Holograph. Hii ilikuwa ina task mbili tu. Task ya kwanza ilikuwa ni kuminti, ilikuwa ya kuminti NFT yao, ambapo kama ulimint NFT yao, nadhani hii ishaisha. Kwa hiyo nitaonyesha details ambazo zilikuwepo. Kama ulimint NFT yao, manake una mgao pale. Alafu kama ulideposit, kuna task zilikuwa mbili, moja nimeisahau. Kama ulideposit pale, manake na hii task ilikuwa inahitaji utumie fee za BNB, Smart Chain BNB. Kwa maana kama ulideposit BNB na ukaenda kufanya mint pale, wanakuwa wanakukata labda ulideposit BNB tatu, nani BNB za dola 3. Umefanya task, manake umemint pale, wamekata zile fee zao, unahesabika kule umefanyaje, umefanya task. Mwisho wa siku sasa wanaangalia task 1 ilikuwa nini na umefanya, wanakuwekea labda distribution ya coin 100. Task ya pili umefanya, wanakuwekea distribution pale labda coin 100, labda ngapi. Kwa mwisho wa siku unakuta labda una coin 200 au 100 ngapi. Hii mimi nilifanya, niliparticipate na nikabahatisha kupata vicoin hivi hapa. Task ya kwanza ilikuwa ni ku bridge, la task ya kwanza ilikuwa ni kumint, una mint NFT yao. Task ya pili ilikuwa ni ku bridge, ambapo kwenye task ya kwanza nilipata hizo nani HLG 100. Task ya pili nilipata Coin 104, ambapo hizi zimeshakuwa distributed kwenye wallet yangu ya nini, ya Web3 ya kwenye Binance. Ukija kuangalia kwenye balance pale unaiona. Sasa imagine labda imekuja kulistiwa hii coin, imelistiwa hata na 0.3 tu, kwa sababu mimi nimetumia $3 kufanya hii task. Ikija yenyewe ikilistiwa, manake naweza nikapata dola 20, 30 au itadepend na nini, na project yenyewe itaenda vipi. Kwa hiyo hapo unakuja kuona tayari umeshafanyaje, umeshatengeneza baadhi ya profit na umefanya mara moja tu then umerelax. Kwa hiyo hizo ndo task ambazo zinafanywa. Ukija kuangalia task nyingine ya Lista. Task ya Lista nilikuwa nimecheck in tu nikapokea nani distribution, bado sijaona details za distribution, ila watakavyofanya distribution basi mgao wangu utaonekana pale. Kuna nyingine ilikuwa ya Altiverse. Altiverse nilifanya task za kucheck in tu, hii hapa. Ilikuwa ina task nyingi, task zingine zilikuwa kama hizi hapa, hizi za ku sign in. Unaona kuna sign in hapa, unafanya task za ndani ambapo zinaweza zikawa za kudeposit, za kufanya nini. Sasa kila project ina maelekezo yake, sawa, kwamba sio task utakao kutana nayo, sio kila task utakao kutana nayo ni ya ku check in. Kuna task zingine unasoma maelekezo pale kwenye project. Project ndio inakuelekeza ufanye nini ili uweze kufanyaje, uweze kupata point. Unaweza ukachagua ile ambayo una uwezo nayo. Kama una uwezo wa kudeposit una deposit, unaweza tu wa kucheck in una check in. Mwisho wa siku unapokea nini? Distribution. Altiverse nilifanya tu check in, task zingine sikufanya, nilifanya tu check in nikapokea mgao wa 32 coin za Altiverse 32 kulingana na nini, na watu walio check in na idadi ya check in ambazo nilizifanya mimi, nikapokea 32 distribution ambayo bado haijawekwa kwenye wallet. Kwa hiyo hizi ni nini? Ni opportunities ambazo zinafanyika. Hizi zote unaweza ukashiriki tu ili mradi unauelewa nazo. Kwa maana hiyo unaangalia project inataka nini, basi wewe unafanya, unaenda unafanya. Na uzuri wa project ambazo zinakuwa kwenye Binance Web3 huwaga nyingi zinatangazwa pale na wao. Kwa hiyo wakitangaza, maana yake kwamba inakupa wewe nguvu ya kufanya kile kitu ambacho tayari kinafanyaje, kina uhakika. Ukiachana na Binance, kuna hizi exchange nyingine nyingine ambazo kama tunaweza tukaita OKX. OKX nao wana Web3 yao. Unaweza ukaenda kule ukakutana na task ziko nyingi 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 nyingi. Wewe unachokiangalia tu una uwezo wa kumeet vile vigezo ambavyo wao wamekuwekea pale. Kama unaweza basi unazifanya zile task. Kuna zingine zinafanyika free kabisa, ila zingine zinahitaji uwe na nini, na fee kidogo, au uwe na dola za kufanya deposit. Kwa hiyo nadhani vitu vyote hivi kuna wale ambao kwa hawaelewi, kuna wengine wanaelewa, wanaweza wakaongezea hapo zaidi ili tuone tunafanyaje au tunanufaika vipi na hizi Web3 wallet na opportunities zake ambazo zinapatikana huko. Nakaribisha maswali, mwenye kuchangia, mwenye cha kuongezea kidogo.
Ya, asante kiongozi. Ya Chazi.
Naam, naam.
Chazi, asante sana kiongozi, umetuwekea somo zuri sana la Web3. Kwa sababu unajua Binance ni pana sana kwa sasa hivi. Nafikiri Web3 sasa ni kitu kizuri cha kuanza kukifanyia kazi. Nimeangalia taski zako hizo nyingi sana ambazo sasa zinakuwa ziko updates. Kwa hiyo nafikiri mimi nikupongeze kwa somo zuri. Asante sana kiongozi.
Ya, asante sana.
Basi kama kutakuwa na maswali basi karibuni, karibuni kwa maswali muweze kuuliza mambo ya Web3 au somo limeeleweka. Kwa hiyo karibuni sana sana kwa ajili ya kudiscuss hapo.
Halo,
Ndio, ndio.
halo. Samahani, mimi nilikuwa nashindwa nilikuwa naangalia hapo ulivyokuwa naelekeza. Na sasa ninavyotaka kuingia, mbona wananiambia upgrade sijui nini sijui.
Ukitaka kuingia kwenye
Wanasema Web3.
kwenye wallet ya
Wanasema new vision found Web3 unayoelekeza hapo.
Da, okay. Sasa unajua bwana,
Wanasema update now au later.
sawa sawa, cha kufanya sasa, njia mojawapo ya kujilinda au ya kulinda hizi wallet za Web3 ni kufanya update kila mara. Utakapoona version mpya imetoka, labda si unatumia Binance Web3, utakapokuwa unaona kwamba Binance tayari wameupdate version nyingine, unaenda unaiupdate pale wewe chap chap.
Ndio.
Hiyo itakusaidia kulinda nini? Kulinda hizi wallet zako. Kwa unachotakiwa kukifanya wewe una update mara kwa mara. Kwa hiyo inaonekana shida ni kwamba hiyo nani Binance yako hujafanyaje, hujaiupdate, iko nyuma ya muda. Kwa hiyo unatakiwa uiupdate then utaweza kwenda kwenye hizo Web3 zako.
Ah, sawa sawa.
Mwenye swali mwingine, labda kuna mwenye cha kuongezea hapo, ujue tumetofautiana uelewa na uongeaji. Mwenye cha kuongezea ambacho naona nimesahau au kuna kingine cha ziada tunaweza tukajifunza, anaweza tu akaongezea.
Kaka,
Ndio.
samahani kwenye hii project ya Lista hii, sorry kama unaweza kurudia kidogo, yani kutoa nani hivi, maana mimi kama nimeikuta iko mwishoni ndo naizungumzia hivi, afu ni project ambayo nilikuwa nishaanza kuinani.
Okay. Nitashare screen hapo.
Ndio.
Kwanza kabisa project ya Lista ilianza muda mrefu. Ilianza muda mrefu kule kwenye Binance Web3.
Okay.
Sasa baada ya kuwa imeanza muda mrefu, nadhani watu wengi walikuwa hawajafanyaje, hawajaijua mapema. Sawa?
Ya, ni kweli. Ndio.
Ya. Baadaye walivyokuwa wamemaliza zile nani taski za mwanzoni, nadhani ndo wakaja na hiyo Binance sijui Mega Drop na nini, ndo wakaweka taski zingine za sasa hivi. Kwa maana hiyo, kwa taski za kwanza walionufaika ni wale waliozisikia mapema na waliozifanya mwanzo wote wana pointi zao, na utakuta siku ya distribution watu wanapokea. Mimi nilifanya tu zile za check-in zile ambazo zilikuwa ni nyepesi kutokana na device ambayo nafanyaje naitumia. Kwa sasa hivi wana mega drop ambayo inaendelea ya Lista. Ukija hapa kwenye Web3 nadhani utaona. Sasa condition ambazo unatakiwa wewe uzijue ni kwamba je, wanahitaji nini hawa?
Ndio.
Kwamba sasa hivi ili niweze kufanyaje, niweze kushiriki kwenye hii mega drop natakiwa nifanye nini? Kwa hiyo unafika hapo unasoma, unapitia, ukishaelewa kinachohitajika pale ndo unafanya. Umenielewa hapo mkuu?
Ya, nimekupata kaka.
Ehe. Kwa hiyo unachotakiwa uangalie na tasks zinakuwaga zina muda wake, labda unaweza kaka siku 20, siku 10.
Ya,
Kwa hiyo wewe unaangalia, je, siku zimebaki ngapi na umeelewa vipi hiyo project, basi unafanya. Hii ni mega drop ya Lista token, nadhani hii ni ya pili.
ndio.
Ya kwanza zilikuwepo task labda za kuinvite na nini.
Super.
Sasa hapa wanazungumzia masuala ya kulock BNB, sawa?
Ndio.
Ya, uta lock BNB then una earn point. Zile point zile ndo zitakusaidia wewe sasa kupata kiwango cha coin za Lista, sawa?
Ndio. Aha, okay. Ndio.
Kwa mfano hapo wanakwambia ukilock BNB sijui hizi ni siku hapo unaanza siku 5 mpaka 30, 6 mpaka 20 distribution hizi.
Ya,
Ukilock BNB hapa kuna duration hapa kwa chini. Ukilock labda siku 120, siku 90, siku 60 na siku ngapi?
ndio, ndio.
Na siku 30.
Siku 30.
Ukilock siku 30 manake unaangalia kwenye score huku. Sawa. Hapa labda umelock siku 30, angalia kwenye score huku unapata sijui ni pointi 100.
Ndio.
Ukilock siku 60 110.
Ya, pointi 100.
Ukilock sijui ngapi unazidi kupata. Alafu mwisho wa siku kuna hizi task hapa chini za ku quest hizi.
Ya, nimeona.
Unakuja unabonya hapo then unaendelea na information ambazo zinaendelea huko mbele. Kwa hiyo ni vitu tu hivyo vya kawaida, na hapa unaona distribution ni kumi na ngapi days, maanake siku 17.
Siku 17.
Kwa hiyo unachotakiwa unakuja hapa umelock BNB zako, una quest hapa then una end zile point zile. Basi ndo hizo ndo kazi ambazo zipo ndo hizo.
Unasikia Dope?
So ukisha complete hizo question hapo unakuwa umeshamalizana nayo, unasikilizia hizo siku zinavyo nani.
Unawasikiliza. Yaani hii ni kama tu ambavyo una lock labda BNB ili upate nani token za launch pools pale.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo unakuwa nini point.
Shukrani, nimeshukuru hapo nimekupata ise.
Hizi ndo baadhi ya
Naomba ese.
yeah.
Nilikuwa nataka niulize hapo.
Kwa mfano uliza.
Naona hapo wamekupa siku 17, alafu na huku kwenye kuloki BNB ni wametoa siku 120, sijui siku 60 na siku ngapi. Na je, hizo mbona hizo siku 7 hizo ni za nini? Siku kumi na ngapi hizo? Hizo siku 17 ni za nini?
Hizo za kudistribute. Sawa.
Ndio,
Za kudistribute. Alafu hizi za kuloki, hizi kuloki sawa, hazi waga sana sana waga haziathiri hizi nani za hapa, kwa sababu unaweza ukaloki hapa hii kampeni ikaisha, lakini wewe si umeshaloki hapa, wanachoangalia umeloki kwa siku ngapi. Unaweza ukaloki siku 120, haimaanishi kwamba hii project wataiweka hapa kwenye task itakaa kwa siku hizo 120, haimaanishi hivyo.
ndio.
Ya, kwa hii loki wanakwambia labda loki kwa muda fulani, kwa sababu ukiloki tu pale wao wanaona umeloki siku 120, wanakupa kulingana na walivyo kupromise hapa. Kwa maana hiyo haitakuwa na maana kwamba hii project itabaki hapa, watu wataloki mpaka hizo siku 120 walizoziandika hapo.
Na
Ni sawa sawa na
okay, na yes.
ni sawa sawa na unavyo labda kwa mfano kwenye launch pause ukiloki labda wanakwambia siku 5.
Mm.
Wewe ukiloki kwa siku 5 labda yani kama wewe umeloki kwa ajili ya ile tu launch pause ambayo iko pale, zikisha zile siku 5 itajiachia.
Yes.
Ila kama uliloki kabisa, yani kabla hata ile launchpad kuja, manake wewe utaunganishwa moja kwa moja miongoni mwa wale walioloki, na siku itakavyoisha ile launchpad bado wewe coin zako zitabaki pale pale zimelokiwa. Kwa hiyo ina depend umeloki kwa sababu
Okay, na pia okay, na pia kama kwenye kuloki hizo BNB kuna asilimia za kuloki au ni BNB nzima?
hapa ni kiwango ulichonacho, haimaanishi labda lazima BNB moja, labda kama kuna sehemu wameandika kwenye project info kwamba lazima BNB kiasi fulani, ila mimi ninachojua mara nyingi waga wakisema lock BNB, una lock yoyote ulionayo, kwa sababu tumetofautiana uwezo, lakini sasa pia kwenye kipato itategemea na mtaji wa BNB yako.
Mm. Na okay, hapo sawa.
Umeelewa hapo?
Hapo nimekuelewa.
Yeah. Inategemeana na ule mtaji. Kwa mfano wewe umeloki BNB za $5, alafu mimi nimeloki BNB 3 au 10, hatuwezi kufanana kwenye distribution. Manake wewe utapata kulingana na zile $5 ambazo umeloki, na mimi nitapata kulingana na BNB zangu ambazo nimeloki. Ndio inakuwaga hivyo.
Hapo nimekuelewa.
Hapo mwenye swali mwingine, kama kuna mtu ana swali au ana cha kuongezea hapo,
Hello,
basi ndio, karibu.
mimi nanigomea kuinstall ni hapa wallet.
Kwenye nini?
Inagoma kuinstall wallet ya BNB Web3.
Aha, sasa hizo hapo ndo changamoto kwenye kufungua Web3 pale kuna zile zinaitwa wallet fulani ambazo hazina, yani zinaitwa wired sijui, yani wallet fulani ambayo haina zile hauja tunasema unaifungua tu moja kwa moja bila kutumia zile kama nini tuseme kama private key hivi. Sasa huku tunatumia zile nani QR code zile za kufanya backup wallet.
Unatakiwa unapofungua wallet huku ufungue ile ya ku backup manual ile. Ile ndo nzuri kwa sababu unakuwa na zile details za wallet unaweza ukaimport tu kwenye simu yoyote ile ile wallet ikahamia kule. Kwa hiyo unapofungua wallet hakikisha unaifungua katika mtindo huo, unai backup manual. Ile manual ndio itakusaidia wewe kupata details za ile wallet. Kwa hiyo unapofungua zingatia hilo. Na kama inagoma kabisa mwanzoni pale, unaweza uka-update kwanza file, ili update file then nenda kafungue. Lakini shida nyingine kwenye Web3, changamoto nyingi zinakuja kutokana na device tunazotumia. Yaani simu zetu zinakuwa ndogo, uwezo wake mdogo. Na kama ni uwezo wake mkubwa, basi unatakiwa uupdate kwanza hiyo app. Update hapo afu then rudia. Na pia kama nilivyoelekeza mwanzo, usideposit hela yoyote kwenye wallet ambayo huna taarifa zake. Kwa maana hiyo, labda pale Web3 umefungua Web3 Binance, umeifungua tu umeona imeshafunguka. Fuatilia zile nini details zake, kama je imetokea simu imepotea na irudisha vipi? Ukizipata zile ndo unaanza kutumia wallet. Jihakikishie kwanza hilo kabla ya kuanza kuitumia wallet. Hiyo itakusaidia.
Okay, sawa.
Kipindi chetu kilikuwa ni nusu saa, nadhani tumeongeza dakika 12 kwa ajili ya maswali. Mwenye swali mwingine? Alafu kingine cha kuongezea kwenye, kama kuna mtu anatumia exchange tofauti na, ndio, karibu.
Halo.
Karibu brother. Okay. Kama kuna mtu anatumia exchange tofauti na, kwa sababu lengo letu sisi ni Web3 opportunities ambazo zipo. Kama kuna mtu anatumia exchange nyingine ambayo ina Web3 kama OKX, kule pia wana task nyingi sana za kufanya. Kwa unachoangalia wewe unasoma kwanza, ukiielewa unafanya. Usifanye task ambayo huielewi. Kama task huielewi achana nayo. Angalia zile ambazo umezielewa kabla ya kuanza kuifanyia kazi. Kuna task ambazo zinaendelea kule ambazo zenyewe zinahitaji udeposit labda Matic kidogo tu $1. Matic ya $1. Ukisha deposit unafanya kazi ya kucheck in daily. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kucheck in. Mwisho wa siku unakusanya point nyingi. Project itakavyokuwa imeisitisha, basi wewe unakuwa na mgao wako wa coin. Kwa hiyo unaendelea kuzikusanya. Unakusanya kwenye Binance Web3, unakusanya kwenye MetaMask, nani kwenye hizi nini OKX, unakusanya wapi? Lakini pia hizi fursa za Web3 ziko nyingi zaidi ya hapa kwenye Binance. Kuna wataalamu wanajua zaidi kwamba ukienda labda kwenye hizi labda tuseme MetaMask au Trust Wallet, kule kuna hizo ile protocols ambazo zipo kule na wao wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo ukishajua tu umeelewa vizuri unaanza kuzifanya. Usifanye kitu kama ukijui. Hakikisha umekielewa ndo unakifanya. Na riski ya kupoteza kwenye Web3 ni kubwa. Kwa sababu gani? Hazina nani? Hazina third party kama ilivyo Binance. Hizi ni wewe na taski zako, ni wewe na nini na simu yako. Huwezi ukaenda kumlalamikia mtu kwamba nimeweka hela humu zimepotea. Kuna mtu alikuwa amenunua coin kwenye Web3. Ile coin ikapump. Baada ya kupump anaenda anataka kuuza, anakuta zile coin hazisomi tena price wala haziuziki. Kwa hiyo unakuja kuona alijichanganya kwenye nini? Kwenye mikono ya wauni akapigwa. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kufanya huko, hakikisha kitu unakifahamu. Kama Binance pale uhakika na ni salama. Kila kitu huwa wanakitangaza pale. Kwa hiyo ukishaona kimetangazwa nenda. Kwa sababu Web3 haimaanishi kwamba kila kitakachofanyika pale Binance wanajua. Hapana. Kuna mtu anaweza akapeleka mzigo wake tu pale, afu wewe ukaingia kule ukauona, ukanunua, hapo unapigwa. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya wewe unakijua. Nadhani mpaka hapo sina kingine cha kuongezea. Kama kuna mtu ataongea basi.
Naona John Felicia amepotea. Eti Charles
Yupo, yupo, yupo.
atakuwa yuko karibu na maiki kweli?
Sina uhakika.
Yeah, nadhani tufunge tu kipindi. Unaweza ukakifunga kiongozi. Wewe fanya closing remark ndo kifunge namna hiyo ili tufunge kabisa.
Okay.
Tuendelee kuangalia mpira hapa tuone.
Hapo nikifunga mimi haiwezi kuzima yote, nitakuwa nime left tu mimi.
Yeah, poa, haina shida. Maana nilikuwa nasema labda uhitimishe tu kulingana na kusummarize ulichokuwa unaongea. Zeni ndo tunafunga. Ndo nilikuwa namaanisha.
Okay. Nadhani hapo tulikuwa tunazungumzia Web3 na opportunities ambazo zinapatikana kwenye Web3. Tumeangalia wallet za Web3 ni nini na tumeona jinsi gani mtu unaweza ukazitumia hizo kuweza kupata nini, kupata vi incentives kidogo kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tumeangalia jinsi gani ya kuinteract na zile the Web3 task ambazo zinaachiwa pale Binance na kwenye exchange tofauti tofauti. Baada ya kuziona hizo, nadhani kila mtu ameelewa sasa namna ya kuanza. Kama atakuwa ana shida, ameendelea, amefika kule, amekutana na changamoto yote, basi anaweza akaja kuuliza tu kwenye group hapa, akajibiwa kila kitu, mambo yakawa yanaenda vizuri kabisa. Nadhani mpaka hapo hatuna la ziada, tunafunga kipindi.
Okay, asante.